Karibu katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Licha ya kukabiliwa na changamoto za visa, bingwa wa Afrika wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alijikatia tiketi ya nusu fainali ya mbio hizo baada ya kumaliza watatu katika mchujo wa saba kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliyoanza hiyo jana huko Oregon, Marekani. Omanyala alifika Oregon saa 2 kabla ya mbio zake baada ya visa kucheleweshwa na alikuwa na wakati mchache sana wa kujiandaa kwa mbio hizo.
Licha ya kukabiliwa na changamoto za visa, bingwa wa Afrika wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alijikatia tiketi ya nusu fainali ya mbio hizo baada ya kumaliza watatu katika mchujo wa saba kwenye mashindano ya riadha ya dunia iliyoanza jana jijini Oregon, Marekani.
Omanyala goes in 3, Sani Brown in 7, Munyai just outside him in 8, and watch for Kone of the Ivory Coast.
Omanyala alitumia sekunde 10.10 na kumaliza watatu nyuma ya Abdul Hakim wa Japan na Edward Osei Nketia wa New Zealand.
Omanyala third from the right-hand side, up into his running. Sani Brown going well, nearest the camera, and so too Nita of New Zealand driving towards the line. Those are the three qualifiers.
Nusu fainali na fainali za mbio hizo zitaandaliwa mapema kesho asubuhi. Wakati huo huo, Mkenya Samuel Gathimba alimaliza nje ya nafasi za medali katika fainali ya shindano la kutembea kilomita 20 baada ya kumaliza wanne nyuma ya Toshikazu Yamanishi na Koki Ikeda wa Japan na Pasas Kostram wa Uswidi. Leonard Kipkemoi Bett, Conseslus Kipruto na Abraham Kibiwott walifuzu kwa fainali katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi kidimbwi cha maji.
Can Kipruto produce the dramatic finish? He's closing, he's coming. What a race, what heart. Oh my goodness me.
Leo usiku Jacqueline Kipkoech, Purity Kirui na Celliphine Chespol watajibwaga uwanjani katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi. Kose uhondo wa mbio hizo kwenye runinga ya taifa KBC Channel 1.